Elimisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inamcha shangwe kuu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu jioni ya siku ya leo. Majina yangu ninaitwa Pastor Nduhiu, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Namshukuru kwa sababu ya upendo wake, rehema zake na amani katika jina la Yesu. Nimefurahia siku ingine ya leo katika ushirika wetu wa Tuesday hapa CFF Church Gikambura, nikiwakaribisha wale wanatazama online na wale tuko kanisani. Mungu awabariki kwa sababu ya kukubali kuhudhuria ushirika wa siku ya leo. Ninaamini ya kwamba neno nitakalo nena siku ya leo ni baraka katika maisha yako, na huwa ninasema wakati mwingi sana ya kwamba ndiyo neno lifanye kazi na likusaidie katika maisha yako. Unapolisikiza liamini, na ukiliamini fanya kama vile neno la Mungu linavyosema. Hapo utaona baraka katika maisha yako katika jina la Yesu, na utakuwa umebarikiwa na utasema ya kwamba hakika nimeona Mungu katika maisha yangu. Ningependa nikaweze kuomba dakika moja, alafu niingie katika neno la Bwana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi hii. Nashukuru kwa sababu ya neno umeweka ndani ya moyo wangu. Nisaidie kulinena kwa hekima na kwa Roho wako Mtakatifu na kwa wema wako, katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini, amen. Na ningeomba ya kwamba kwa maana unaweza kuwa baraka kwa watu wengi katika hali ya kushare the message of today, na Bwana atakubariki na utakuwa umenisaidia kuhubiria watu wengi jioni ya siku ya leo, na maisha yako haitakuwa vile tena katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ningependa tuweze kuingia katika neno la Bwana la siku ya leo, kwa sababu Bwana amenituma na neno la baraka katika maisha yako. Bwana atukuzwe. Na lile neno Bwana amenisaidia kulinena kwa maisha yako ni ujumbe unasema kunyenyekea, kunyenyekea, humbleness. Nikwambie siku ya leo ya kwamba ukinyenyekea, hiyo ndiyo njia moja ya kupata baraka. Kunyenyekea ndiyo njia ingine moja ya kufanya uinuliwe. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Mungu anashukia wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawapa baraka, anawainua. Bwana apewe sifa. Tena maandiko inasema katika kitabu cha Petero ya kwamba tunyenyekee katika mkono wa Mungu uliye hodari. Bwana wetu ni sana. So it is good to humble yourself, na unaweza kubarikiwa ukinyenyekea hata kwa authority ambaye iko juu yako, hata kwa leadership iko juu yako, unaweza kubarikiwa. Bwana wetu ainuliwe sana. Na kwa sababu shetani anajua njia ya kubarikiwa ni kunyenyekea, amefanya watu wajawe na kiburi. Bwana atukuzwe. So watu wanakosa baraka katika maisha yao kwa sababu hawataki kunyenyekea. Na ningependa tukaweze kujifundisha na Yesu mwana wa Mungu jinsi alivyonyenyekea akabarikiwa, na siku ya leo ameketi mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Tukiangalia maneno ilinenwa na Paulo katika kitabu cha Wafilipi 2, alafu tutasoma Yohana Mtakatifu 13. Tuangalie maisha ya Kristo, tuone vile alifanya, na maandiko inanajia kwamba tutabarikiwa katika Wafilipi 2 na mstari wake tuanzie Mstari wa 3 inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Kama kuna roho imeashiriwa na shetani wakati huu wa mwisho, ni roho ya mashindano na roho ya majivuno. Unaona ya kwamba mtu anashindana na mwingine. Bwana atukuzwe. Hata kibiashara unaona watu wakishindana, hata katika huduma unaona watu wakishindana. Bwana atukuzwe. Unaona ya kwamba huyu mtu ameinuliwa, nawe unataka kushindana na yeye ndio ufike mahali amefika, na haujui mwito wake na njia zake za kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo jioni ya siku ya leo, maandiko inasema tusifanye neno lolote kwa mashindano ama kwa majivuno. Usiwe na kiburi kwa sababu ya mambo ile unafanya katika dunia hii, kwa sababu ukiinua ama uwe na kiburi mtakuwa mmekosana na Mungu. Bwana atukuzwe. Na Mungu hapendi hata watu wa mabishano, anapenda watu wanyenyekevu. Anasema bali kwa unyenyekevu. Haleluya! Bali kwa unyenyekevu. Kila jambo unafanya katika dunia hii lifanye kwa unyenyekevu, because in that humbleness itafanya Mungu akuinue, akuweke level ingine badala ya kushindana. Na ndio unaona ya kwamba even in the family watu wanashindana. Unaona bwana na mke wanashindana. Mkiingiza roho ya mashindano hata kwa jamii, hakuna mahali mnaweza enda. Bwana apewe sifa. Ukiingiza roho ya majivuno ya kwamba hautaki kuambiwa, hautaki kuelezewa, nataka nikuambie hiyo familia hakuna mahali inaweza enda. Lakini mkiapply roho ya unyenyekevu, utaona ya kwamba mnaenda mahali. Ndio Biblia inasema ya kwamba tunyenyekeane mtu na mwingine. Bwana atukuzwe. Ndio maandiko inasema ya kwamba bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Sasa hiyo ni shida ingine, kuona ya kwamba unaweza hesabu mwenzako, rafiki yako, ya kwamba ni bora kukuliko. Hiyo imekuwa ni shida sana, lakini maandiko inatufundisha ni vyema kuhesabu mwenzako ni bora kukuliko ama kuliko nafsi yako. Verse 4 inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Niambie siku ya leo, watu wangapi wanafikiria wengine? Haleluya. Hata watu wa damu moja, unaona ya kwamba hakuna mtu anafikiria kwa mwingine. Mmoja akiinuliwa, Bwana pesa. Na wacha nikuibie siri mahali hapa, kwa sababu ya watu wale wanabarikiwa wakiwa wa kwanza katika familia. Mungu huwa anainua mtu mmoja, anabariki mtu mmoja, ndio aweze kumtumia ainue hawa wengine. Bwana atukuzwe. Lakini sisi tukiinuliwa, moja ainuliwe kuliko wengine, haonaki wengine kama ni kitu. Bwana atukuzwe. Hapo ndio unasikia watu wakisema ya kwamba watu walikataa kazi, lakini ulipewa juhudi ya kuinua wenzako. Ukibarikiwa kuwa baraka kwa mwingine, na unyenyekee na usiwe na majivuno na usiwe na kiburi, baraka zako zitadumu. Bwana atukuzwe. Kuna watu wengi sana wamenyang'anywa baraka kwa sababu ya majivuno, kwa sababu ya kutonyenyekea, kwa maana Mungu anashukia mtu wa kiburi. Na maandiko inasema ya kwamba kila mtu asiangalie, usiangalie mambo yako wewe mwenyewe, ati kila wakati unasema wewe unajitafutia wewe mwenyewe. Bwana atukuzwe. Hautaki kujua mwingine anapitia nini, hautaki kuelewa mwingine anakaa namna gani. Bwana atukuzwe. Hata kuna watu katika ploti ya waongeleshani, kwa sababu kila mtu Anajitafutia yeye mwenyewe. Lakini maandiko inasema usiangalie mambo yako wewe mwenyewe. Inasema ya kwamba bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Ni vizuri kuangalia mambo ya wengine. Ukiona mtu amekufiwa, angalia yeye. Ukiona mtoto amefukuzwa shule, angalia mwenzako. Bwana atukuzwe. Ukiona hana chakula na ukiona ya kwamba ako uchi, muangalie. Bwana pesa, kwa maana Mungu amekuweka hapo. Namba 1, amekufungua macho uone ya kwamba huyu ako uchi. Kwa nini Mungu amekufungua macho akaasha mwingine? Ni kwa sababu unastahili uangalie mambo ya watu wengine. Na hapo ndio unaona ya kwamba hata ukiwa na pesa nyingi na kuna maskini karibu na wewe, hiyo pesa hata hauwezi kuwa na amani because umewekewa maskini hapo. Hata Yesu alisema maskini mnao katika dunia kila wakati, kwa sababu kuna watu wamebarikiwa, lakini kuna mwingine analala njaa. Bwana atukuzwe. Kila mtu ako na interest. Bwana wetu ainuwe sana. But inasema ya kwamba not look into your own interest but the interest of others. Angalia mambo ya watu wengine, uwe msaada kwa watu wale wengine. Bwana atukuzwe. Unaweza pata ya kwamba mtu hajiwezi, but he or she needs your prayer, needs your help, na uko na uwezo. Angalia mambo yako, na katika hiyo hali ya kuangalia mambo yako, Mungu atakuinua zaidi, atakubariki zaidi. Bwana pesa. Na maandiko inasema ya kwamba iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. So Paulo anaongea mambo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Tumekuwa katika Easter tukikumbuka kusulubishwa, kufa kwake Yesu na kufufuka kwake, na tunajua ya kwamba Yesu hayuko kaburini. Hatuhubiri Yesu ambaye ako kaburini, tunahubiri Yesu ambaye ako hai. Bwana atukuzwe. So Paulo anasema mambo haya ilikuwa ndani ya Kristo, na ndio anasema tuwe na nia kama iliyokuwa ndani ya Kristo. Na Kristo alikuwa mnyenyekevu, Kristo alikuwa mtiifu, ndio ilifanya apewe jina kubwa, ndio ilifanya apewe mamlaka. Bwana wetu ainuliwe sana. So jioni ya siku ya leo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, alijua ako na namna ya Mungu, lakini hakuona hiyo yote, bali maandiko inasema hivi, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Angalia, Kristo alikuwa na utukufu, lakini alijifanya mtu ambaye hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano ya mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wa mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Bwana wetu yuko sana. So that was the spirit ilikuwa ndani ya Kristo. And the same spirit ndio tunahitaji kuwa naye kama Wakristo. Bwana atukuzwe. Kristo hakuona ya kwamba ako na utukufu, hakuona ya kwamba ako sawa na Mungu, ati akajivuna akasema ya kwamba mnajua ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ama akasema ya kwamba hamunijui, hamuoni vile ninatenda miujiza. Hakuwa na kile kiburi, lakini aliondoa ile utukufu, akauondoa kuwa sawa kama Mungu, akajinyenyekesha na akawa mtiifu. That is the spirit that we need katika maisha ya wanadamu, katika jina la Yesu. Lazima tuwe wanyenyekevu, lazima tuwe watiifu, ndio tuzidi kubarikiwa, ndio tuzidi kuinuliwa. Bwana atukuzwe. Wengi wamefunga milango kwa sababu ya kuwa na kiburi, hutaki kuona mwingine, Hutaki kuangalia mambo ya wengine. Sasa unafunga milango, unajijengea ukuta, lakini Mungu anataka uwe na nia kama iliyokuwa na Kristo mwana wa Mungu. Bwana wetu ainuliwe sana. Tuangalie John chapter 13. In the book of John, John chapter 13, tuangalie mambo kadhaa ilikuwa na Yesu na tuone vile Yesu alifanya mahali pale kwa wanafunzi wake. John 13, tuanzie mstari wake wa 3. Inasema hivi: Yesu hali akijua ya kuwa Baba ameupa vyote mikononi mwake. Angalia, Yesu alijua ya kwamba Mungu amempatia vyote katika mikononi mwake. So alikuwa na authority ya kila kitu katika dunia hii. Nataka tuangalie maisha ya Kristo, nia ile alikuwa nayo. Kwa nini alipewa jina kubwa? Kwa nini aliaminiwa mambo haya yote? Bwana wetu pewe sifa. Akasema na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Alijua hii yote. Kristo ndani ya moyo wake alijua yote nimepewa na Mungu, nimepewa mamlaka ya mbinguni na ya duniani, na ya kwamba ni mimi ni mtoto wa Mungu, nimetoka kwa Mungu na bado nitaenda kwake. Alijua hiyo yote, lakini kuna kitu alikuwa anataka kutufundisha. Akasema aliondoka shakulani. Ilikuwa ni wakati wa Pasaka, wakikula hapo na wanafunzi wake. Aliondoka kwa chakula, akaweka kando mavazi yake. Imagine, aliweka kando mavazi yake. Bwana atukuzwe. Kwa nini aliweka mavazi yake kando? Akatoa kitambaa akajifunga kiunoni kama mtu ambaye amejitayarisha kuingia kwa kazi. Bwana atukuzwe. Hakutaka kujua mavazi yake iko namna gani, lakini aliiweka chini. Hiyo ni sign ya kunyenyekea. Ijapokuwa alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa ametoka kwa Mungu, alikuwa amepewa mamlaka. Bwana atukuzwe. Siku ya leo kuna mtu anaweza pewa mamlaka na kutoka hapo hataki kuona watu. Bwana atukuzwe. Hata kusalimia watu anawasalimia na hapa mwisho wa vidole hawezi salimia mtu vizuri. Bwana atukuzwe. Hata kutembea naye, hata rafiki, hata classmate, unaona ya kwamba hautaki kumuona na kutembea naye kwa sababu ya mamlaka kidogo. Nataka nikuambie, Kristo mwana wa Mungu alikuwa na mamlaka ya kitu chochote dunia hii na alijua hiyo yote, lakini aliweka mavazi yake kando. Haleluya! Hakuona ati ako na utukufu, lakini akatoa kitambaa akajifunga kwa kiuno, akafanya hivi, kisha akatia maji katika bakuli. Hii kazi yote ni yeye anajifanyia. Bwana atukuzwe. Lakini sisi tukibarikiwa tuwe na mamlaka, hata kuchukua maji inakuwa ngumu. Bwana apewe sifa. Hata kusaidia mtu inakuwa ngumu, mpaka unaanza kudharau watu wale wengine kwa sababu ya mamlaka, kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ya kuwa na vitu na mali. Yesu hakuangalia hiyo yote. Imagine alipewa mamlaka ya mbinguni na dunia hii, atawale kila kitu, lakini aliweka mavazi yake kando. Kuna wakati unastahili ufike uweke hiyo mamlaka yako kando, saidia maskini, simama na mtu ambaye hajiwezi. Biblia inasema ya kwamba akaweka maji kwa bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Imagine, wanafunzi wake alianza kuwatawadha miguu, kuwaosha miguu. Akasema na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Angalia ile kazi Kristo ameanza kufanya kwa watu. Hii ni huduma kubwa sana, na vile watu wamekataa huduma, kuhudumia watu, watu wamekataa, lakini Yesu alihudumia wanafunzi wake.
Akawaosha miguu, akawapangusa na kile kitambaa. Akamfikia Simon Petro huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Si unajua mambo ya Petro. Unajua vile Petro alikuwa anapenda sana kuongea. Akaona hii jambo Kristo anafanya kama hafai afanye. Bwana atukuzwe. Akasema, Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa. Na kuambia ile huduma unafanyia watu, hakuna mtu anaielewa. Wakati huo hakuna mtu anaelewa. But itafika wakati wataelewa ni nini ulikuwa unafanya. Kwa vile wataanza kuona baraka zile umeanza kupokea kwa Mungu kwa sababu ya kuhudumia watu. Lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipo kutawadha huna shirika nami. Petro akasikia kwamba kimeumana. Akaambiwa, kwa sababu Yesu alikuwa anafanya huduma na kuna kitu alikuwa anafundisha hawa wanafunzi. Imagine ya kwamba alikuwa anajua wakati wake wa kuondoka dunia umefika. Lazima angetayarisha hawa wanafunzi kwa ile kazi watakayoifanya. So ilikuwa ni huduma ama ni kufanya kazi alikuwa anawafundisha, alikuwa anawaonyesha. Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwilini wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Amewatawadha, lakini akasema mmekuwa safi, si wote. Alijua Judas yako hapo, alijua Petro yako hapo. Bwana atukuzwe. Na maandiko inasema, kwa maana alimjua yeye atakaye msaliti, ndio maana alisema si nyote mlio safi. Alikuwa anajua ni nani atamsaliti, lakini alifanya hiyo huduma kuwafundisha hawa wanafunzi wake atakapoondoka dunia vile wataendelea. Nao wanafunzi waliondoka, sisi ndiye tuko. Je, tuko na nia kama hii ilikuwa na Kristo? Tuko na huduma kama hii? Tunaweza fanya huduma kama hii? Tunaweza asha mambo yetu, tunaweza ondoa mamlaka na vitu, tuhudumie watu. Kristo alihudumia wote, akijua hata katika hao anahudumia kuna adui hapo, Judas atakayemsaliti, lakini aliwahudumia wote, hakubagua kama vile siku hizi tunabagua. Unahudumia huyu, unahudumia huyu, unasaidia huyu. But we need to have the spirit of Jesus Christ. We need to have the mind of Christ. Lazima tuwe na mawazo kama vile Kristo alikuwa, ndio tuweze kubarikiwa. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mumeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Alijua hiyo yote. Basi ikiwa mimi niliye Bwana, angalia sasa vile aliwafundisha. Mimi nikiwa Bwana, kwa maana basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kuwatawadha miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo. Bwana atukuzwe. So tunastahili kufanya kama vile Kristo alivyofanya. That's why inasema ya kwamba tuwe na roho kama iliyokuwa na Kristo, tuwe na nia na mawazo iliyokuwa na Kristo. Alikuwa anafanya hii yote kwa njia ya kunyenyekea, kuwafundisha kunyenyekea. Hata ukiwa na mamlaka, hata ukiwa na mali na vitu kiasi gani, kuna wakati unafika unaweka hiyo yote chini, unanyenyekea, unakuwa pale chini. Bwana atukuzwe. Unaanza kuhudumia watu. Haleluya. So akasema ya kwamba nimewapa kielelezo, nanyi nataka kuanzia leo vile nimewatendea nanyi mtende vivyo. Kwa hivyo kuhudumia watu haijatokana na sisi, ilitokana na Kristo mwenyewe, na alitupatia kielelezo.
Na lazima tufuatilie hiyo, lazima tuhudumie watu, lazima tusaidie watu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hata ukipatwa na mtu ako na shida, hudumia yeye, ombea yeye. Bwana atukuzwe, nawe utabarikiwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo Kristo alitufundisha kunyenyekea, akatufundisha kuwa na upendo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hii kujivuna kwingi hakuna mahali itatupeleka. Amen. Lakini tukinyenyekea, tuwe na nia kama ya Kristo, tuhudumie watu, tutabarikiwa na mbinguni tutafika. Bwana atukuzwe. Na ndio maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu hakukuja duniani atumikiwe, alikuja kutumika. To be a servant, it is not an easy thing. Bwana wetu apewe sifa. Kuwa servant ama mtumishi wa Mungu, it is not an easy thing. It is a call. Hallelujah. Hata kuhudumia na kusaidiana, it is a call. Because without that grace, hauwezi lolote. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo, hivyo ndivyo Mungu alinituma niweze kuwaambia na kuwanenea that we need to humble ourselves. We need to obey. Tuwe wanyenyekevu na watiifu. Fua hiyo vazi ya mamlaka. Haleluya. Hudumia watu. Yesu alitupatia kielelezo. Penda watu, saidia watu, na ukinyenyekea utabarikiwa. Tuondoe majivuno na tuondoe mashindano. Bwana atukuzwe. Watu huwa wanashindana ili waone nani ako na pesa nyingi. Ukisikia huyu ametoa 5,000, wewe unakuja na 10, mwingine anakuja na 20. Lakini hiyo yote tukiangalia ni mashindano tu iko hapo. Bwana yetu iwe sana. Tuondoe mashindano na tuondoe majivuno, kwa maana Mungu anashukia mtu ako na kiburi, lakini anabariki aliye mnyenyekevu, katika jina la Yesu. Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya neno lako. Ombi langu siku ya leo kwangu na kwa watu wako ni ya kwamba utupatie mawazo yako, tuwe na nia kama yako, tuwe wanyenyekevu na tuwe watiifu, ili Bwana uweze kututumia nasi tuwe tayari kuhudumia watu wako. Naombea watu wako Bwana, tuondolee majivuno, ondoa mashindano katika jina la Yesu, ili tubarikiwe Bwana na tuishi kwa amani. Na bariki watu wako, uzidi kuwainua na kuwatenda mema katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen. Mungu akubariki na akutende mema kwa sababu ya kukubali kuwa nasi katika ushirika wa siku ya leo, na ninaamini ya kwamba ukishika hili neno na uwe na mawazo kama ya Kristo, your life will never be the same again. Hapo ndio utakuwa a humble woman, utakuwa a humble man. Bwana apewe sifa, bila kujivuna na bila kushindana dunia hii, katika jina la Yesu. Mungu awabariki, awatende mema. You can support us through your offerings, tithe, thanksgiving na namba ambayo nimekuandikia hapo katika jina la Yesu, na utakuwa umetusaidia sana kusimama na hii kazi ya Mungu wakati kama huu katika jina la Kristo Yesu, na Mungu atawatenda mema. Na ningependa tu niweze kuwaomba in Jesus mighty name, kwa sababu nyinyi ni watu wa baraka na ni watu wa maana sana katika jina la Yesu. We have a vision of buying a church land, a CFF Church Gikambura, na nimekuandikia hata huko kwa Facebook. Bwana atukuzwe. And we need just only 20,000 people who can stand with us with just 200 shillings. Support us with your 200 shillings. And I will give you the account of the church. Give just 200 shillings. Uweke kwa account ya church. Nawe utakuwa umetusaidia tupate plot yetu ya kujengea Mungu. Bwana wetu ni sana. Mahali watu ambao watakuja kuabudu Bwana na kubarikiwa katika jina la Yesu. Najua mmetembea nasi Katika mambo mengi sana, kuanzia kwa kanyumba kadogo tukapata lisi mahali hapa, tukajenga nyumba kama hii. Sasa tuko na maono ya kununua shamba, na tunaomba tu usimame nasi na shilingi 200 peke yake, uweke kwa account. Ukienda kwa Facebook yangu, account yangu James Nduhiu, utaona the vision and the church account. Please support the work of God na Mungu atawabariki. Muwe na wakati mwema na siku njema. In Jesus name. Shalom. Shalom.